Gaza bado imeendelea kuwa gumzo katika medani za siasa za kimataifa, wakati huu ambapo Israel imeshikilia msimamo na inafanya kwa vitendo uamuzi wake wa kushambulia katika eneo la Rafah. Ni mashambulizi ambayo yanafanyika wakati ambapo taifa hilo pia linakutana na kipingamizi kikubwa kutoka kwenye jumuiya ya kimataifa ikiwemo saiba yake Marekani, na kitu ambacho watu wanajiuliza kulikoni haya yatokee. Katika chekeche hii tutaendelea kujadili Gaza kama ambavyo tumefanya katika mijadala mingine, lakini kutokana na kwamba matukio mapya yanaendelea kujitokeza, basi mjadala nao unazidi kutanuka. Miongoni mwa mambo ambayo tutayangalia katika mjadala huu kwenye kipindi hiki ni swala la msimamo huo wa Israel kuendelea kushambulia katika eneo la Rafah licha ya kipingamizi anachokutana nacho, lakini kitendo ama msimamo wa Marekani kwamba inatishia itaisaidia silaha za kivita taifa hilo ina maana gani? Tukio lingine ambalo tutaliangalia na sambamba na hilo ni maandamano ambayo yanaendelea kujitokeza pia Marekani, ikionekana yanahusiana moja kwa moja na kile ambacho kinaendelea kule Gaza. Lakini pia kuna swala la mchakato wa Palestina kuwa na wanachama kamili kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, nalo limezua gumzo katikati ya mapigano haya yanayojitokeza, bila kusahau mazungumzo ya upatanishi ambayo yanafanywa na nchi mbili kwa maana ya Misri pamoja na Qatar, wakiamua kutafuta namna gani ambavyo wanafikiri inaweza ikawa ni bora ya kuwakalisha chini na pengine kuondoa mapigano haya kati ya Israel na Hamas. Mimi ni Raymond Nyamwihula, karibu katika uchambuzi huu ambao utafanywa na wachambuzi wetu ambao tumefanya nao mijadala mingi kuhusiana na hiki kinachoendelea kule Gaza. Tunaye Ibrahim Rahby, mchambuzi wa siasa za kimataifa ambaye tunaye hapa studio. Rabi, karibu sana, tuendeleze mjadala huu.
Nashukuru sana Ray.
Asante sana. Lakini pia tunaye Abdul Shakur Abud, yeye ni mhariri mwandamizi wa Sauti Amerika VOA akiwa pale Washington. Karibu sana pia Shakur, na tunashukuru kuendelea nawe katika mijadala hii.
Asante sana, nashukuru umekualika.
Asante, na nianzie kwako Shakur. Tunajua kwamba kwa muda mrefu sasa Israel imekuwa ikifanya operesheni zake kule Gaza kwa kile inachosema kwamba inapambana na magaidi, ikiwalenga zaidi kundi la Hamas. Lakini msimamo wake wa kusema kwamba ilipotangaza kwamba sasa inashikilia eneo la mpaka katika eneo la kule Rafah, na kitendo cha kuanza kushambulia eneo hilo inaonekana kimezua mshtuko mkubwa kwa jumuiya ya kimataifa. Kulikoni?
Kwa hakika, asante. Shambulio la Israel katika eneo la Rafah, mji wa mpakani, limeshangaza watu wengi kwa sababu dunia nzima pamoja na Marekani zimewaonya Israel kutofanya jambo hilo, lakini Netanyahu na serikali yake wameamua kuendelea na mashambulizi. Tunajua wiki hii ilikuwa ni shambulizi la kwanza katika eneo la Rafah kwa jeshi la nchi kavu, ingawa wamekuwa wakishambulia katika anga. Lakini hii ni kutokana na hali ndani ya Israel kwenyewe. Netanyahu amebanwa vibaya sana na serikali yake. Wale wenye mrengo wa kulia, siasa kali, wanasema akikubali kutia saini usitishaji mapigano basi itakuwa ndo mwisho wake. Upande wa kushoto ambapo wale wastani wanasema kwamba alete wale wafungwa wale walioshikwa mateka nyumbani kabla ya kwenda huko Rafah. Kwa hivyo kuna mvutano wa ndani ambao ni mkubwa sana. Alafu ya tatu ni kwamba Netanyahu mwenyewe ni mkaidi. Netanyahu mwenyewe anatetea maslahi yake mwenyewe ya kisiasa. Anajua asipofanya au asipopata ushindi ni mwisho wake vile vile kisiasa, na anaweza kufungwa. Kwa hivyo hiyo ndio tatizo linalotokea hivi sasa katika upande wa vita vya Rafah, na Marekani wameshindwa kumrai kuacha jambo hilo, na hii imetokea kwamba mvutano umejitokeza kati ya serikali ya Biden na Netanyahu kuhusiana na swala hilo, na kumlazimisha Biden kuchukua hatua kwamba wanasitisha baadhi ya silaha. Inabidi kusema ni baadhi ya silaha tu ambazo hazipeleki kule Israel.
Asante sana Shakur. Rabi, nini tathmini yako, mtazamo wako na tafsiri ya hiki ambacho kinajitokeza, ambacho Shakur anasema ni mvutano unaonekana dhahiri kati ya Marekani na Israel kwa kinachoendelea Gaza, na Marekani mpaka kusema sasa kuna baadhi ya silaha mimi sitakupa, lakini bado Israel imeendelea anachokitaka?
Mi naweza nikawa naona kuna kwa jicho langu tofauti kidogo kuwa kilichopo mvutano wa Marekani na Israel ni mvutano wa Biden na Netanyahu, sio sera za Marekani dhidi ya Israeli, ziko vile vile. Hakuna kilichobadilika kati ya Marekani na Israel. Kwa hiyo mvutano unaoonekana ni mvutano wa kisiasa kati yao wote wawili. Huyu anajiweka kwenye nafasi nzuri, niliwahi kusema hapa kuwa ananunua muda. Kwa hiyo anaendelea kununua ule muda ili afike Novemba. Lakini Biden na muda pia unamwendea pembeni kwa sababu kuna uchaguzi na yeye anataka kuweka nafasi yake awe vizuri. Kwa hiyo mvutano wa Biden binafsi na Netanyahu, lakini linapokuja swala la sera za nchi Vile vile Marekani haijabadilika chochote kwa sababu wiki hii tumeona Biden anatangaza kuwa kwanza alianza Lloyd Austin, alisema Austin Lloyd, waziri wa Marekani wa ulinzi, kuwa wao wamezuia mabomu 3500 kwenda kule. Hagari amejibu, msemaji wa jeshi la Israel, akasema kuwa silaha tulizonazo zinatutosha kumaliza hili. Sio kwamba Marekani hajui, anafahamu kabisa kuwa silaha nilizompelekea Israeli anaweza akaenda Rafah akamaliza operesheni yake, hata akitaka Rafah iwe majivu ataimaliza kwa silaha za Marekani zilizopo pale, kwa sababu mabomu yaliyozuiwa pale ni mabomu 3500. Marekani tangu Oktoba 7 ametuma Israeli kiasi cha mabomu 52,200. Kati ya mabomu yaliyotumika mpaka hivi sasa ni chini ya 25,000. Kwa hiyo Israeli ana nusu ya mabomu ambayo tayari aliletewa na Marekani. Kama Marekani angekuwa kweli anachokizungumza ni sahihi na anapingana na Israeli anachokifanya, unajua kwenye haya mauziano ya silaha kuna mikataba. Naweza ile mikataba ya silaha Ray, haijalishi silaha iko wapi. Silaha inaweza ipo kwako na umeifikisha, lakini mkataba unakuzuia kuitumia. Mfano, mwaka jana wakati Ulaya wanapeleka zile vifaru Ukraine, Poland alikuwa na vifaru vya Kijerumani vile nani Leopard. Lakini mkataba unamkataza kutoa kile kifaru kukipeka kokote bila idhini ya Ujerumani aliyemuuzia. Ilibidi aombe idhini kwa Ujerumani, unaruhusu, mimi niko tayari kupeleka Ukraine, mpaka Ujerumani alipoidhinisha ikaenda. Kwa hiyo hata kwenye silaha ambazo unazitumia, hata zile silaha ambazo ziko mikononi mwa Israel, Marekani bado anaweza akazizuia Israel asizitumie licha ya kuwa zinaweza kuwa kwake. Lakini unaona kuwa anakuambia tumezuia mabomu 3500, lakini wana akili, wanajua kabisa kuwa zilizopo kule zinatosha. Hiyo ni mchezo wa kuwachezea watu kuonekana kama Marekani anapingana na hili, lakini kiuhalisia Marekani yuko nyuma ya mipango yote ya Israel anayofanya. Na ukuthibitishia hilo, Israel amechukua Rafah, amevamia Rafah. Baada ya kuchukua Rafah, nenda kamsikilize Matthew Miller, kamsikilize John Kirby, nenda kamsikilize nani Jean Pierre. Hao wote ni wasemaji tofauti wa serikali ya Marekani. Kuna mmoja kapinga hilo. Wote wanasema kuwa ilikuwa ni haki ya Israeli kwenda kuchukua ule mpaka kwa sababu ya usalama wao. Ala, mnatuambia kuwa asiingie Rafah, lakini walipoingia ni Rafah na wameua watu wakiwa Rafah. Leo tangazo limetoka muda mfupi uliopita kuwa kwa sababu Israeli ilitoa tangazo kwanza kuwa watu wa magharibi mwa Rafah waondoke, watu 110,000 waliondoka. Leo tangazo linataka watu 100,000 watoke. Wewe umekaa tu unasema kuwa hatutaki, hatutowasaidia kwenda kule, lakini wakati huo unajua kabisa kuwa hata nisipowasaidia tayari nilishawapa kila kitu na hakuna hatua zinazochukuliwa.
Nimsikilize Shakur katika hili. Shakur, anachokisema Rabi ndicho ambacho pia baadhi ya watu wanajaribu kukiainisha kwamba hiki kinachofanyika huenda ni kama watoto Uswahili wanasema tunazugwa tu kati ya Marekani na Israel.
Anachosema kwa hakika mimi naweza kubaliana naye kwa upande ni kwamba ni vita vya kisiasa, lakini vile vile ni vita ambavyo havikutegemewa. Ni kweli sera za Marekani kuelekea Israel haijabadilika, na Biden amesema wazi, amesema Israel na Marekani sera zao au ushirikiano wao uko imara. Ni mvutano kati ya serikali ya Israel wakati huu na serikali ya Marekani wakati huu. Kwa hivyo utakuta kwamba hali hii inatokana na ile hali kwamba pande zote mbili kisiasa, Biden anatetea maslahi yake vile vile. Vijana hapa wanafanya maandamano, wameamka. Kuna mwamko mpya hapa Marekani kwamba hawataki kuona mapigano yanaendelea kwa kutumia silaha za Marekani. Huo ni mwamko mpya kabisa ambao umepata nguvu sana. Lakini vile vile kwa upande wa vyama vya kisiasa, Biden alipotangaza kwamba anasitisha silaha kwenda Israel, kumekuwa na mvutano mkubwa ndani ya chama cha Democrat na chama cha Republican kimeungana kulaani hatua ya Biden. Na inabidi kukumbuka kwamba Biden sio wa kwanza kuchukua hatua kama hiyo. Obama itakumbukwa alipokuwa rais alichukua hatua kama hiyo kutopeleka silaha kwa Saudi Arabia wakati ilipokuwa inashambulia Yemen, kwa sababu kuna kifungu hapa inasema kwamba silaha za Marekani zikionekana zinatumika dhidi ya raia ni kosa. Kwa hivyo rais anaweza kuchukua hatua hiyo yake mwenyewe. Kwa hivyo hii imetokana na hali hiyo kwamba Israel inatumia yale mabomu kupiga eneo lile la Rafah lenye karibu watu milioni 2 ni raia watupu, ingawa Israel inadai kwamba hapo ndo ngome ya mwisho ya Hamas.
Kwa hivyo kuna mvutano hapa wa maneno na hali kama hiyo. Kwa hivyo sidhani kwamba sera kati ya Israel na Marekani itabadilika kwa sehemu yoyote ile, lakini ni hali kwamba Israel, serikali yake hivi sasa iliyoko inaongozwa na Netanyahu, inakabiliwa na matatizo chungu nzima, na Biden kama Rabi amesema kuna matatizo ya uchaguzi.
Wakati haya yanaendelea, kwenye mazungumzo yako umegusia swala la maandamano na ni kitu ambacho kinaonekana kinashika kasi kwa vijana wa vyuo vikuu, lakini kuna maneno yameibuka kwamba huenda wanaoyafanya ama kuyachochea maandamano hayo ni watu ambao wako nje ya taasisi hizo za vyuo. Kwa nini hisia kama hizi zinaibuka?
Sijasikia vizuri swali lako, umesema hisia kama hizo katika
kuhusiana na maandamano yanayoendelea na yanayofanywa na vijana wa vyuo vikuu mbalimbali. Kuna watu wanasema kwamba maandamano haya yanachochewa na watu ambao wako nje ya vyuo. Kwa nini hisia kama hizi zinajitokeza?
Naam, kwa sababu hisia kama hizo zinatokeza, maanake kuna watu wengine wameonekana ambao si wanafunzi katika maandamano hayo. Wanahisi kwamba kwa miaka yote hii toka miaka 1960, utakumbuka wakati kulikuwa na maandamano ya Vietnam, wanahisi wanafunzi hawana hisia za kisiasa hivi sasa kama ilivyokuwa hapo zamani, lakini wanasahau kwamba vyuo vikuu ni vituo vya kuelimisha watu juu ya hali ya maisha duniani na kadhalika. Kwa hivyo hisia hiyo imejitokeza, lakini kwa ukweli haya ni maandamano yamepangwa na vijana wenyewe. Wameamka, wanahisi kwamba kuna hali ambayo inabidi kutetea. Unajua kwamba tuko katika enzi mpya. Utakuta Blinken alikuwa akizungumza katika mahojiano na mbunge wa Marekani wa chama cha Republican, akaulizwa swala hilo, vipi tumepoteza namna ya kuzungumza juu ya swala la Israel. Blinken akamjibu kwamba ukweli ni kwamba hivi sasa mnasahau kwamba kuna mitandao ya kijamii, kuna ripoti mbalimbali zimejitokeza, binadamu wanakufa. Kwa hivyo hali hii imeleta mwamko na hisia mpya miongoni mwa vijana kuona kwamba wanataka amani kuliko mauaji. Kwa hivyo hisia hii ya vyuo vikuu tunaona inapanuka, imekwenda katika nchi za Ulaya, imekwenda mpaka Australia. Kwa hivyo hisia hii imetokana na habari zinazosambazwa na vyombo vya mitandao ambayo inatoa ukweli wa mambo kuliko vile vyombo vya habari vya kawaida inavyofanya.
Asante sana kwa uchambuzi huo Abdul Shakur Abud, yeye ni mhariri mwandamizi kutoka Sauti Amerika VOA, lakini pia hapa tunaye pia Ibrahim Rahby, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Hii ni Chekeche sehemu ya kwanza. Tumeangalia baadhi ya matukio ambayo yanazunguka sakata zima la mapigano yanaendelea kule Gaza, lakini bado yapo mengine ambayo tutayagusia katika mwendelezo huu huu punde tu tutakaporejea. Tafadhali usiondoke. Karibu tena na asante kwa kuendelea kusalia nasi katika kipindi chako cha Chekeche, uchambuzi wa siasa za kimataifa, na awamu hii tukiendelea kuangalia mjadala wa mapigano ya kule Gaza kutokana na matukio mbalimbali yanayojitokeza. Huu ni muda ambao Israel iliweka msimamo na imeutekeleza wa kuendelea kushambulia katika eneo la Rafah licha ya kwamba imepingwa na wadau mbalimbali ikiwemo jumuiya ya kimataifa. Tumegusia matukio kadha wa kadha ikiwemo msimamo huo wa Israel, lakini pia msimamo wa Marekani wa kwamba inatishia kutopeleka silaha katika taifa hilo, baadhi ya silaha kutokana na msimamo huo wa Israel. Lakini maandamano ambayo yanajitokeza kule nchini Marekani na joto la kisiasa ambalo linatajwa kuwagusa viongozi wote wawili, kwa maana ya Rais wa Marekani Joe Biden na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Katikati ya haya kuna lingine ambalo linajitokeza na linaonekana pia linazua mjadala, Rabi. Ndani ya Baraza Kuu la Usalama la Umoja Mataifa kumekuwa na mchakato wa hadhi ya Palestina. Zimepigwa kura na ni dhahiri imeonekana kuna uungwaji mkono kwa taifa la Palestina. Kulikoni?
Ukweli unajua namba hazidanganyi na watu wanayaona, si kwamba hawaoni, watu wanajua pia. Kura 143 dhidi ya 9 na 25 za absent zinatoa picha kamili, lakini sio hapa tu. Mwezi uliopita Baraza la Usalama lilipiga kura 13 ndiyo, absent moja. Uingereza ana tabia kufanya absent kwa sababu anakwepa pressure ya siasa ndani kwake, kwa hiyo mara zote anakuwa yuko absent. Kwa hiyo moja ya Marekani ikawa veto, kukataa, Sasa hapa ndio narudi kule kwenye swali la kwanza kabisa kwenye ile mada kuwa nakwambia kila anachokifanya Israeli kina baraka za Marekani kwa kiwango kikubwa, kwa sababu Marekani wanasema wao wananadi kuhusu uwepo wa mataifa mawili, yani suluhu ya mataifa mawili.
Mawili.
Mchakato wa jana ni njia ya kwenda kwenye suluhu ya mataifa haya mawili. Katika nchi 9 zilizopiga no, Marekani akiwemo na Argentina na Hungary na wengine, baadhi ya vinchi vidogo vidogo. Sasa anachotuambia kwenye meza na chini ya meza ni vitu viwili tofauti. Anatuambia kuwa yeye ni msimamizi mkuu na anataka kuona kuwa kuna kuwepo na mataifa mawili, ikiwepo taifa la Palestina na taifa la Kiyahudi la Israeli, la Kiarabu la Palestina. Lakini huyu anayetuaminisha hicho, yeye wenzake wanapokaa kwenye mchakato sasa kuanza, tuanze huo mchakato wa kutengeneza na hili taifa la pili, yeye anauzuia kwa nguvu zote, na sio tu kuuzuia, limekuja na karipio kubwa kuwa ikiwa hilo azimio litakuja tena huko kwenye Baraza la Usalama, nitatumia veto yangu kuzuia. Yani yeye atazuia kwa kura, kwa vitendo, halafu atatunadia kwa sauti kuwa naunga mkono. Yani kwa vitendo atazuia veto, lakini atanadi kwa sauti kuwa mimi naunga mkono hili swala. Kwa hiyo unakaa unajiuliza tu kuwa anania lengo nini la kuzuia hiki? Kwa sababu tuko kwenye huo mchakato, kwa nini wewe unazuia? Kwa nguvu gani unazuia?
Wakati ukijiuliza hayo, Shakur, kiuchambuzi unaona nini kwenye hiki ambacho kinajitokeza katika huu mchakato wa hadhi ya Palestina ndani ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa? Kura zimepigwa, lakini bila shaka umeona kilichojitokeza kwa maana ya kura zilizozungumza kwa sauti kama ambavyo Rahby anasema, lakini kuna mashaka. Wewe unaona nini?
Kwa hakika kama alivyosema, mashaka yaliyopo hapa ni kwamba Marekani inataka kuongoza bado, kuongoza na kuleta maslahi yake namna Israel inavyotaka katika suala hili la Palestina. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Blinken ameshasema na serikali ya Marekani imesema kwamba hata hiyo kura ikipigwa kule kwenye Umoja wa Mataifa haitosaidia Palestina kwa sababu wanahisi njia pekee iliyopo ni kwa pande hizi mbili kuzungumza. Kwa hivyo kama tunavyojua ni kwamba Marekani inahisi wakileta katika jukwaa la kimataifa huenda pakawa mwelekeo wa kuunga mkono zaidi Palestina na itapoteza nguvu ile kwamba inapoteza usalama wa Israel. Hii Marekani na Israel wanasema lazima paundwe taifa la Palestina, lakini usalama wa Israel uwe unalindwa. Israel ukiona kwamba wanakataa mfano Palestina kuwa na jeshi lake na mambo kadhalika wa kadhalika, lakini swala kubwa linakuja kwamba Palestina ikiundwa, Palestina iundwe katika mipaka gani? Manake kuna wale wanataka mpaka wa 67, lakini Israel inapinga swala hilo. Kuna swala la wakimbizi kurudi. Kwa hivyo masuala haya yote Marekani na Israel zinahisi kwamba zikiwekwa mbele katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa huenda likachukua mkondo tofauti kabisa na vile wanavyotaka. Hiyo kwa upande mmoja ni msimamo wao, na bila shaka maslahi yao mengine katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Marekani inaendelea na juhudi za kuleta zile nchi za Kiarabu kuanza suluhu na Israel kwanza kabla ya kuweza kuunda taifa la Palestina. Kwa hivyo inasimamisha harakati za kuweza kuundwa taifa la Palestina kupitia Umoja wa Mataifa. Kwa maoni ya wachambuzi wengi, hiyo ndo hali halisi inaweza kuwa inatokea.
Umegusia swala la pengine imani ibaki kwenye mazungumzo na kitu ambacho nakirusha kwako Rahby. Unaona haya mazungumzo yanayofanyika, kwa sababu jitihada zinaonekana zipo, wapatanishi Qatar, Misri wameona wasimame kidete kuhakikisha kwamba mazungumzo yanaweza kuiondoa Gaza katikati ya mvutano wa mafahari hawa. Yana nafasi ya kuleta mabadiliko.
Nashukuru. Nikikazia kidogo hapa ndugu yangu amesema kwenye hili la baraza. Marekani na Israel ni kweli alichokisema Abdushakur kuwa wao wana hofu ya maslahi yao zaidi kuhusu kuwa pale, lakini unakaa unajiuliza kuwa mazungumzo ya mwisho kuhusu uwepo wa taifa linaitwa Palestina ni miaka 30 iliyopita. Mwaka jana wakati Netanyahu anasimama kwenye unga anahubiri kuhusu ramani mpya ya Mashariki ya Kati, alionyesha ile ramani unakumbuka, akiwa kaifuta kabisa Palestina. Lakini Marekani ambaye ndio msimamizi, kuna mtu aliongea, hakuna nchi ilizungumza chochote na watu walikubaliana kuwa hakuna kitu kinaitwa Palestina. Kwa hiyo kiliondoka moja kwa moja. Kwa hiyo Hivi sasa uamuzi wa Baraza la Usalama ni sahihi, na Marekani anachofanya ni kuziba, kwa sababu makubaliano ya mwisho hapa ni miaka 30, ilikuwa ni mkataba wa Oslo. Tunarudi kwenye mipaka ya 1967. Hayo ndio yalikuwa. Nini kilichotokea? Yitzhak Rabin aliuliwa kwa sababu tu alikubaliana na hilo na lile likafutwa. Tayari leo kuna ujenzi mpya wa makazi ya walowezi umekuwa mkubwa sana. Juzi nyumba 110 zimebomolewa kule Hebron, Haifa na maeneo mengine ya Tulkaram kwa ajili ya kuwapa walowezi wapya. Na kuja kwenye swali lako leo niuliza kuhusu mazungumzo. Nilizungumza kuanzia mwanzo kuwa kuanzia walivyotangaza tu Hamas ile tarehe 5, unajua William Burns alikuwa kule, mkuu wa CIA ndio alisimamia. Unajua yeye aliingia kwenda kuwashawishi Hamas hadi wakubaliane na vifungu wanavyovitaka yeye. Hamas katika shauri lao la kwanza walikuwa wanasema kuwa makubaliano yoyote ya usitishaji wa mapigano kwanza ni kusimamisha kabisa, ili ndio tuzungumze kutoa wafungwa. Yani kwanza hamna kabisa vita. Lakini Burns aliwashawishi Hamas kuwa ondoeni hii, waliondoa. Sawa, tunaondoa hii idadi, tunaondoa. Kuondoa askari wa Israeli hapana, sio kwa sasa, tutaenda kwa awamu ya pili. Wakakubaliana. Kwa hiyo kuna kitu kimoja Hamas walikiona kwa mbele zaidi, walijua kabisa kuwa hata tukikubali makubaliano ya kusitisha mapigano kwa mwezi mmoja, kwa siku 42 walizozipanga mara tatu, ilikuwa ni tishio kubwa sana kwa utawala wa Netanyahu. Na katika uchambuzi wangu wa mwanzo niliozungumza siku hiyo, nilisema kuwa kabla hata Israel hajajibu, nilisema atakataa. Najua unafuatilia mitandao yangu, niliandika kuwa nikasema Israel atakataa, kwa sababu angekubali ule ulikuwa ni mtego, ilikuwa ni mwisho wa serikali ya Netanyahu
Kwa maana ile pressure ya kisiasa ndani ya taifa lake,
ya ndani, kwa sababu Waisraeli wanahitaji utulivu wa mwezi mmoja tu ndani yao, yani ndani ya nchi wanahitaji utulivu wa mwezi huu mmoja tu, wapate ule utulivu kuwa nchi imetulia. Sasa tujadili siasa, kitu ambacho Netanyahu hakitaki, kuwa tutaanza kujadili siasa. Ndio maana anaweka pressure kubwa kuwa hii operation ya Rafah, right, tuko hapa tutaitana kujadili, inaweza ikachukua miezi mitatu. Rafah peke yake inaweza ikachukua miezi mitatu. Hana haraka, hapeleki vitu haraka, haendi, kwa sababu kumaliza haraka ni kujimaliza yeye haraka. Kwa hiyo ataipeleka muda mrefu, na hata akiondoka hapa atarudi upande wa kaskazini. Tuanze vurugu na Hezbollah, tuhakikishe tunafika Novemba. Mchezo anaocheza, nilizungumza wiki iliyopita zile karata zake, nilisema wiki iliyopita kuwa ni moja ya viongozi wenye akili sana na anazijua akili za viongozi wa Marekani, kwa hiyo ana uwezo kucheza nazo.
zile karata zake. Sawa sawa. Nakushukuru sana Rabi kwa hizi dakika takriban mbili zilizosalia, nizigawe kwenu wote wawili. Nianze kwako Shakur. Pengine inawezekana mtazamaji anayetufuatilia hapa ikawa inamchanganya kile kinachoendelea. Unaweza kumuondoa hapa katika mjadala huu kwa mwelekeo upi, kwa maana ya kumpa mwelekeo kwamba nini kile ambacho kinaweza kikafanyika, kwa sababu mazungumzo yanaonekana pia yana maslahi, huku mataifa ambayo yanaweza akaleta utatuzi, kila mmoja pia anaonekana ana upande. Mtazamaji wetu aondoke hapa anaelewa nini?
Naam, kwa hakika hilo ni swala tete na swala gumu kuweza kuona, manake inategemea maslahi. Kama Rabi alivyosema hapo ni kwamba tunajua Netanyahu, vita hivi ni vya Netanyahu, hakuna kitu kingine chochote kile, ni kuongeza muda wake, kuweza uhai wake wa kisiasa. Sasa ukiangalia namna mambo yanavyoendelea ni kwamba kwa usikitifu ni kwamba kuna wale wanaosema kwamba Israel au kina Netanyahu wanataka Gaza yote iondoke kwa sababu hawataki usalama wao uwe katika hatari. Wanachukulia kwamba Gaza na Ukingo wa Magharibi ni hatari kwa usalama wa Israel, wanatafuta njia zilizoko. Kwa hivyo hivi sasa inategemea, mi nafikiri hii inaweza kuendelea mpaka uchaguzi wa Marekani na tunaweza kushuhudia kurudi kwa Trump katika hali hii. Kwa hivyo hiyo ni hatari, manake vita hivi vitampokonya sana Biden uchaguzi. Kwa hivyo nafikiri Biden na serikali ya Marekani itafanya kila njia kuhakikisha kwamba vita hivi vinamalizika mapema zaidi kuliko inavyoendelea hivi sasa, na uhai wa Netanyahu vile vile. Upande mwingine ni kuona kwamba chama chake kinazidi kubaki madarakani, manake baada ya vita hivi chama chake kinaondoka kabisa na uwezekano wa mrengo wa kulia ukaondoka. Kwa hivyo ni swala la maslahi, mwenye nguvu anaweza kuwa anasema mwenye nguvu mwache apite. Kwa hivyo hali naona hapa hivi sasa ni kwamba hii inaweza kuendelea kwa muda usiojulikana, manake hakuna anayejua nani atakuwa wa kwanza kukubali kwamba hebu tuache vita hivi, manake wakiacha vita hivi Hamas atakuwa amepata ushindi.
Asante sana Shakur kwa hitimisho hilo. Rabi, unasema nini?
Ya, ni kweli naweza nikakubaliana, nakubaliana na hilo hasa. Binafsi mimi naona kumalizika kwa hii vita au kumalizika kwa haya matatizo ni Marekani azungumze na Netanyahu, amweke Benny Gantz na Yair Lapid Apatanishe hawa. Akiweza kuwapatanisha hawa, Netanyahu anamaliza vita. Shida ya Netanyahu kuwa anafahamu kumaliza hii vita, tunarudi kwenye uchaguzi. Likud inaweza ikaongoza kwa viti 12 mpaka 14 na itapewa nafasi ya kuunda serikali, lakini hatopata idadi ya wabunge wale wa kwa sababu Bezalel na mwenzake Ben Gvir wana wabunge 14, ndio wanaomsumbua kuwa kila saa wanamtisha kuwa ukifanya hivi tunatoka, kwa sababu wabunge 64. Sasa hawa wa mrengo wa kulia, unajua Benny Gantz alishaungana na Netanyahu kwenye serikali, lakini wana ugomvi. Kama Marekani ataweza kuwakutanisha hawa watatu, wazungumze, wakubaliane, bana pataneni, Netanyahu anamaliza vita, kwa sababu anajua kabisa kuwa tunarudi kwenye uchaguzi na mimi nitakuwa sehemu ya serikali tunaokuja kuiunda baadaye. Lakini
Marekani hiyo ya Biden ya Trump,
Marekani ya Biden kama anataka, kwa sababu kuendelea na kwa hii vita kunaenda kumwangusha Biden. Yaani hii vita Biden inaenda kuangusha serikali yake. Akimaliza vita imemwangusha Netanyahu. Sijui umeelewa? Yaani hapa wote wawili kuanzia mwanzo nikwambie tu hawa ni kama kobe, unamsubiri mwenzako atoe kichwa ukate kichwa. Kwa hiyo wanaviziana mmoja mmoja kwa yani atayetoa mimi nakata. Kwa hiyo mweke Benny Gantz, mweke Yair Lapid, mweke Benjamin Netanyahu, wazungumze. Wakikubaliana Netanyahu anamaliza vita. Halafu anarudi kwenye uchaguzi, mambo yamekwisha.
Ibrahim Rahby, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Nikushukuru sana Rahby kwa uchambuzi wako.
Shukrani sana.
Asante sana. Lakini pia nikushukuru Abdul Shakur Abud kwa uchambuzi wako.
Asante sana, nashukuru kwa kunialika.
Naam, hawa ni wachambuzi ambao tumekuwa nao katika chekeche hii tukiendeleza mjadala ambao tumekuwa tunaifanya mara kwa mara kuhusiana na mapigano kule Gaza, na tunaiendeleza kwa sababu kila siku kuna matukio mapya yanaibuka. Pengine inawezekana tukakaa tena hapa kujadili kuisha kwa vita hivyo ama bado kuendelea kwake. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane wakati mwingine.